Msanii gani Manjalino ambaye haumkubali, hauelewi, yani hauelewi miondoko yake, ila umeona katika 1 mpaka 10 katika albamu yako na Mungu Dereva 1 mpaka 10 angekaa pale, kuna nyimbo moja angekaa angefit.
Sasa msanii kama nikiwa simkubali, nitaweza kweli kufikiria hata kuimba naye?
Unaweza ukawa umpendi, ila kuna beat moja katika albamu yako umeona huyu pale ana fit, alafu kuna kitu kingetoka cha tofauti, ila mimi simkubali tu kwa sababu zako mwenyewe ambazo zipo nazo, ila kwenye albamu yako angefit ba.
No comment mwanangu. Mimi sina msanii ambaye simkubali. Sina. Wasanii wote mimi nawakubali.
Msanii gani ulipenda awepo katika albamu ila kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wako amekosekana katika albamu yako?
Ukisema kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, labda ningesema labda mtu kama labda Harmonize, Diamond, lakini hii ni albamu yangu ya kwanza narudia. So nilibezi sana kufanya kitu mimi mwenyewe kama mimi na kufanya collab chache kwa ajili pia ya kusukuma zaidi game yangu na talent yangu. Sawa? Ndio maana nikafanya kwa uchache namna. Lakini pia kuhusu collaboration nyingi sana zimefanyika. Zipo collaboration. Na kumbuka pia kuna swali uliniuliza kuhusu PK. Ya collaboration zipo zimefanyika, sio PK tu. Makazi nyingi ambazo zimefanyika ziko studio na soon tu zitakuja baada ya hii Mungu Dereva kuka accepted, mambo mengi yatakuja.
Manjalino, Mawazo ni ngoma namba ngapi katika albamu yako? Yani ngoma ya Mawazo ni namba ngapi katika albamu yako ya Mungu Dereva?
Mawazo. Rudia swali. Mawazo ni ngoma namba 7 katika albamu yangu. Mawazo ni ngoma namba 7.
Amepiga nani humo ndani? Producer gani alisimamia ngoma yako mpaka ikatembea?
Nyimbo beat kapiga Nanga Brandi. Nanga Brandi. Mixing au mastering kapiga Wiz Papi, Papi Beat, Baba Kau. Kazi imefanyika pale pale Freedom Music. Nikishirikiana ndugu yangu Magolide. Ndio ambao tulishirikiana katika ile kazi. Na ndio kama unavyomsikia katika ile kazi ndani kwamba Magolide pia amesikika, kuna baadhi ya sauti zake nini zimekaa na kazi ikatoka. Ni ngoma namba 7.
Kuna cover mbili zimetoka hapo ulivyotaja Magolide, kuna cover mbili zimetoka. Kuna cover moja Magolide alionekana katika hiyo ngoma ya Mawazo, lakini siku kama 5 au 6 nyuma kuna cover nyingine imetoka Magolide hayupo. Kuna tofauti yoyote hapo?
Hapana, cover ninayofahamu mimi ni cover ambayo ipo complete na wasanii wote, cover ambayo imeenea kila kitu na taarifa zote za album. Ukisema kuna cover Magolide hayupo, cover mimi sijai kukutana nayo.
Uliposti mwenyewe katika group lako la WhatsApp.
Group langu la WhatsApp niliposti cover hiyo hiyo ambayo inahusika.
Cover ziko mbili tofauti. Kuna cover moja Magolide yupo, cover uliposti juzi juzi Magolide alikuwa hayupo. Na sasa hivi hapa katika ngoma umeiongelea, ngoma hiyo nimegusa namba 7 ambayo umemshirikisha Magolide. Kwa tofauti yoyote ambayo ilipelekea akatolewa na kurudishwa?
Hapana, ama tofauti yoyote na Magolide.
Manjalino, tunahitaji kujua favorite song yako katika albamu ya Mungu Dereva ni 1 mpaka 10. Kuna ngoma ambayo hata unaweza kukaa chini mwenyewe ukaisikiliza ngoma ukasema hii ngoma nimeua sana.
Katika albamu yangu ngoma favorite namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9 na namba 10. Hizo ndio ngoma favorite.
1 mpaka 10 zote kali. Tunaweza kuwajua producers waliohusika katika ngoma zako kwa uchache tu, yani kwamba tunaweza tukawapata producers wote waliohusika kutengeneza ngoma zako mpaka zimekamilika.
Yeah, ukisema kupatikana wanaweza kupatikana, ila kwa hapa nadhani kila mtu yupo katika mitikasi yake, usikute. Kwa hiyo so kwa sharauti zao tu katika albamu yangu Mungu Dereva amefanya Wiz Papi, Baba Kau, Papi Beat, amefanya Kisesa, Fontachi, na pia amefanya Yasa. Oh, Yasa katika upande wa mastering na producer. Ila pia katika upande wa DJs ambazo wame sample masuala ya sample nikisemea frame mentali mento Na pia shout out kwa Manzi, Nanga Brandi, Touch Brandi, wote hao wameshiriki katika utengenezaji wa sound, yani full, yani hapo nimejumuisha pamoja na DJs na maproducer. Yeah.
Kwa kumalizia Manjalino, albamu ya Mungu Dereva imetoka na ndo albamu yako ya kwanza. Tutegemee nini mbeleni? Yani kitu bora zaidi ya hivi, yani kuna albamu yoyote ama EP unatarajia kuachia, yani ambayo inaweza ikawa kali kuliko Mungu Dereva, au tutegemee nini kutoka kwako sisi mashabiki wako ambao tunakufuatilia Manjalino, ambao kila ngoma inapotoka sisi ndio wa kwanza kufuatilia ngoma zako, yani tunaonyesha ushirikiano. Tutegemee kitu gani kutoka kwako? Yani unatuahidi nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi naahidi mabomu, tuna kazi, kazi bora, mziki mzuri, tunajifunza na tunacheza. Mungu dereva sio kiziwi, ila malipo afanyiwi. Mungu muweza. Yeah.
Mungu Dereva, Mungu sio kiziwi, malipo afanyiwe. Mido Focus TV, mziki na riziki. Ukivumilia mbele kweupe.